Ndugu zangu waandishi wa habari wa Afrika, uhuru wa habari hauchagui mipaka, kwamba tunaona nchi zilizoendelea zinaandika habari za nchi zisizoendelea, nchi tajiri zinaandika habari za nchi maskini, nchi maskini nazo zinaandika habari za nchi kubwa, lakini uandishi wetu unakuwa tofauti. Wale wakubwa wanaandika za kwetu kwa kina, lakini na vijichumvi kidogo. Lakini habari zile wanapewa na nani? Na nyinyi ambao wengine mnajiita maagent, mawakala wa vyombo vile, mnazitoa wenyewe. Yaani sawa sana kusema mimi Mtanzania, lakini ngoja nijivue hii nguo ya juu nibakie na t-shirt nikwambie nilivyo ndani. Lakini yule kule hajivui yeye akakupa wewe. Atakupa kile unachopaswa kukisikia. Mengine ambayo hupaswi kusikia hakupi. Hakupi. Lakini sisi tunajivua wazima wazima huu tunapeleka. Sasa sijui kwa ajili ya nani, sijui kama ni pesa, sijui au sifa, sijui. Maana wakati mwingine mnapewa trophy mwandishi wa habari bora mzuri na nini, lakini ukienda ndani kaandika nini ni hayo. Kwa hiyo nayasema tu mawazo yangu, nataka waandishi wa habari nanyi myachukue mkae. Nyinyi si mmenipa ya kwenu, na mimi nawapa ya kwangu. Haya. Tunasema kwamba sisi ndio tunatoa hizo taarifa bila kusahau kulinda hadhi zetu, mila na silka zetu. Sasa nilikuwa najiuliza hapa, tukienda na ufahamu huu siku zote, na nadhani tumekwenda nao kwa miaka mingi nyuma, na hali ya bara la Afrika imekuwa vile ilivyokuwa. Coup after coup, ni unyonge, ni udhalilishaji, ni kila aina ya udhalili, wakati bara letu ni bara bora kuliko mengi. Tuna utajiri wa kila aina, kuanzia wa maumbile, wa resources. Ni kweli, chukua mfano wa Tanzania. Tanzania tunakosa nini? Tanzania ni wazuri kwa kila hali, kwa kila hali, kuanzia nchi yetu Mungu kaiumba vizuri. Ndani ya Tanzania tuna climate sijui aina 4 sijui 5, mpaka snow tunayo Tanzania. Kenda Makete Njombe kule kuna vipindi tuna snow. Hamwandiki hayo. Tanzania tumepewa bahari na Mungu katumbia lango kutoka Indian Ocean unapita bandari ya Dar es Salaam, uko Dar es Salaam, uko Afrika yote. Mnaandika hayo. Tuna rasilimali natural resources ndani ya Tanzania tele chungu mzima, madini mpaka majina hatuyajui, ardhi ya kilimo, mito na mitiririko ya nini, msitu. Juzi tumeonesha Royal Tour, situ lile linaoneshwa watu roho ziko hivi. Hapo hapo wanasema tunakuja for carbon credit, tunakuja kufanya carbon credit. Mtu kaona nini? Msitu tu ambao sisi wenyewe hatuthamini. So tuna mambo mengi. Acha watu wa Tanzania tulivyo wazuri, tulivyo wakarimu, tulivyo rahimu. Hamwandiki. Mnaenda kujivua nguo na kuambia wengine huku hakuna demokrasi, huku kuna udikteta, huku huyu mama huyu sijui kafanyaje. Wanahabari oye! Jivunieni kilicho chenu, tukuzeni kilicho chenu. Hata kitokea nani akiwaandika, hata waandika vizuri mtakavyojiandika wenyewe. Jengine, mnalindwa na sheria za kimataifa, sheria za nchi yenu. Sisi serikali tuna pledge kuwalinda, Mataifa, mashirika mbalimbali yanatoa nani ya kuwalinda, lakini nataka niwaambie, hakuna mlinzi mzuri wa maisha yako kama wewe mwenyewe.